Usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Hujambo na karibu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, tunakutana ili kuweza kufahamishana juhudi mbalimbali za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Leo mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinaangazia kuhusiana na suala la usalama kwa wanafunzi wanaotumia mabasi ya mijini. Kufahamu mengi mtazamaji, niliokuandalia katika kipindi hiki cha leo, ungana nami Malkia wa Nguvu kutoka LATRA Bi Mabwana Jumbe. Karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA
Mtazamaji, swala la kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi ya mijini ama daladala ni swala mtambuka linalohusisha mimi, wewe na jamii kwa ujumla. Na katika kuhakikisha hili mtazamaji, utakuwa ni shuhuda kabisa kwamba kumekuwa na vitendo mbalimbali ambavyo ni kinyume na maadili ya Kitanzania ambayo wamekuwa wakifanyiwa wanafunzi hawa. Na LATRA ni taasisi ya umma mtazamaji, ambayo iko madhubuti kabisa ama ipo kwa ajili ya kudhibiti sekta ya usafiri ardhini hapa nchini, ambapo jukumu moja wako ni kuhakikisha kwamba inahakikisha swala hili la usalama wa wanafunzi linazingatiwa. Hivi sasa nikupeleke kwa Bwana Rahim Kondo ambaye ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam, na hapa anazungumzia kuhusiana na wajibu wa mamlaka katika kuhakikisha swala hili la usalama kwa wanafunzi linazingatiwa.
Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ambao ndio tuna jukumu la kusimamia usafiri wa ardhini, lakini pia kama unavyofahamu usafiri huu wa umma unatumiwa pia na watoto wa shule ambao wa shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo katika kuhakikisha usalama unakuwepo, kwanza kawaida huwa hatutoi leseni vya vyombo hivi vya usafirishaji bila kuhakikisha chombo kile kina ubora unaostahili wa kuwepo barabarani. Kwa hiyo tunahakikisha chombo kile kimekaguliwa na wenzetu wa Jeshi la Polisi, na sisi ndio tunakipa leseni ya kukiruhusu kuendelea kupita barabarani kwa kubeba abiria akiwepo wanafunzi. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi. Usalama sio tu kwenye chombo, usalama lazima pamoja na wahudumu. Wahudumu kwa mfano dereva, kwa sasa tunamtaka lazima dereva wa gari hili la umma awe amethibitishwa, ili tuweze kuona taarifa zake, na inapotokea tatizo lolote basi na sisi mamlaka tuwe tuna uwezo wa kujua dereva ni nani na anapatikana wapi na weledi wake uko wa kiasi gani, kwa sababu kuna swala la uendeshaji wa gari ni swala lingine, na swala la huduma za biashara ya kubeba abiria ni swala lingine. Kwa hiyo anapothibitishwa, maana yake tunahakikisha ameshapitia na mafunzo yote ikiwa pamoja na ya customer care. Lakini pia na wahudumu wenyewe makondakta. Makondakta kwa sasa kuna vyuo ambavyo vimeainishwa, wanakwenda wanasoma, wakishamaliza, wakishahitimu, wanakuja tunawapa vitambulisho ambavyo vinawatambulisha kama wahudumu kwa sehemu ya makondakta ambao wanasoma kwenye chuo cha usafirishaji NIT, wanasoma chuo cha biashara CBE, vyuo ambavyo vimetambuliwa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo kama sema kuhakikisha watoto hawa wanakuwa salama wanapokuwa wanasafiri kutoka nyumbani kwenda shuleni au wanapotoka shuleni kwenda nyumbani.
Mtazamaji, hivi sasa twende tukawaone na kuwasikia baadhi ya wanafunzi ambao ndio watumiaji wakuu wa daladala hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hapa wanaelezea kwa kina kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wanapotumia usafiri huu.
Kwa upande wangu mimi, wanafunzi wanasoma Dar es Salaam, kwa hasa sisi tunaotoka sehemu za mbali, kimfano kutoka kwetu mpaka huku Posta, inakuwa ni kwamba madaladala yanakuwa machache na yanakuwa kwa uhaba, mara nyingi kunakuwa na foleni. Pia wanafunzi wanakuwa wanakataliwa kwa wingi, ambayo inasababisha wanafunzi kuchelewa kurudi nyumbani. Yaani nikisema kwamba haina madhara nitakuwa nadanganya. Ni kweli ina madhara, kwa sababu nakuta ninavyochelewa kufika nyumbani inanisababishia mimi kuchelewa kufika shule, ambayo kama inanifanya ni drop back kwenye masomo, maana nakuwa nachelewa kurudi nyumbani, nachelewa kufika shule, ambayo inanilazimu katika masomo mengine nitakuwa yani kama niko drawn back.
Usalama upo kwa kiasi chake. Kimfano kama hivi tukipanda na watu wazima, wao wanakuwa wanatusaidia kwa upande wao kutulinda dhidi ya wale ambao watu wanataka kutunyanyasa. Kimfano hata makonda hivyo wanapotukatalia kupanda kwenye magari, wapo watu wazima wanaotutetea, wanasema waache tao wawili wapande kidogo wapate kuwahi shule au kurudi nyumbani. Lakini makonda hao hao wanachangia sisi hapa kutukandamiza. Hivyo kutuambia kwamba wanafunzi hamtakiwi kupanda, sisi inatupelekea kwamba tuanze kujihisi kwamba kwani sisi tuna nini? Kwa nini sisi tusipande gari? Hivyo. Kwa hiyo yani inakuwa inatuumiza kwa upande mwingine kwamba kwa nini sisi tusipande wakati ni chombo cha public yani. Yeah.
Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa.
Mtazamaji, swala hili la usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi haya mijini ama daladala linaibua mawazo kutoka kwa wazazi kama ifuatavyo.
Kuhusu wanafunzi, tuwatetee tunapopanda gari. Na la pili, hawa watoto wengi ni wadogo wadogo zaidi. Tutakuta mtoto kaingia kwenye daladala amelala au anasinzia, ameshikilia kitu kwa anasinzia.
Kwa wazazi, kama mtoto anawezekana kumsaidia, msaidie,
Sababu tusiwanyanyase watoto, kwa sababu hawa ni baadaye watakuwa viongozi wa baadaye. Na manyanyaso kwenye daladala ni kweli ni yapo sana.
Na nawashauri wazazi wenzangu, kama shule iko karibu na nyumbani kwako, basi mtoto mwandikishe tu hapo, kwa sababu yote ni serikali ni moja. Mtu anakaa Mbagala Kiburugwa, mwanawe anamleta Posta, shule ya Mtendeni ya msingi, kila siku amke usiku, kwa sababu tunasema amke usiku saa 10 usiku anaamka alfajiri, anakwenda shule, anafika darasani, mwalimu anafundisha, yule mtoto anasinzia kwa sababu anaamka usiku sana kujiandaa, hawai daladala. Kwa hiyo wazazi nayo tuangalie shule zote za serikali, na serikali yetu inatupenda, kila kata ina shule. Kwa watoto wetu baadhi kama tunakaa Mbagala Kiburugwa au Mbagala Mbande, basi tuwapeleke huko shule zilizohusika huko huko karibu. Tunawatesa sana watoto. Na ukitaka kuingia kwenye daladala zote lazima unakuta watoto wanasinzia kwenye madaladala. Sasa jiulize, anasinzia kwenye daladala, yuko shuleni si anasinzia zaidi na anachoka. Hivi sisi wenyewe tu watu wakubwa tunaamka asubuhi kuja kazini, lakini tunachoka, miili yetu inachoka.
Kwa umoja wetu wazazi, tupende sana kusaidia watoto. Watoto wanapokuwa katika mazingira magumu ya usafiri, sisi tuwe sehemu ya kwanza kuhakikisha mtoto huyu anapata nafasi rahisi kuweza kusafiri. Wanaokwenda shuleni, kuna nyakati za weekend, watu wa daladala wamekuwa wananyanyasa sana watoto. Wanawafanya watoto kama vile hawana haki ya kuishi, hawana haki ya kusafiri. Kwa hiyo tunapofika hatua kama hiyo, na sisi wazazi tulikuwa tunaona wazazi tunalifumbia macho, ni swala ambalo linamfanya mtoto mwenyewe kwanza kushindwa kujua wapi anapata haki yake kwa usafiri. Kwa hiyo moja kwa moja inapelekea mtoto huyu kuwa miongoni ananyanyasika. Kwa hiyo si jambo vyema mwanafunzi aikosa usafiri, na si wazazi tuko tumekaa tunacheka jambo ambalo mwanafunzi linamtesa kupitia makondakta daladala.
Mtazamaji, baadhi ya wanafunzi katika jiji hili la Dar es Salaam wanalazimika kuamka saa 10 alfajiri ili kuweza kuwahi daladala zinazowasaidia kufika katika shule zao. Swala hili mtazamaji, si tu linahatarisha usalama wao, lakini vile vile lina athari kubwa katika taaluma yao kama ambavyo wanabainisha.
Natoka kwa sababu ili niweze kupata usafiri kwa urahisi, kwa maana ikifika kama mida ya saa 12 tunapata changamoto za usafiri. Kwa mfano makonda wanatukataa, wanasema kwamba wanafunzi tumejaa, au ili gari sio kama nini la school bus. Kwa hiyo vile tunavyowahi kuamka, hata kama unaweza kwa stendi wametukuta wanafunzi watatu, atachukua mmoja, japokuwa hiyo itakuwa ni saa 11. Sasa hiyo changamoto sisi inabidi tuzifanye, tuweze kuzikabili, tuweze kuwahi kuamka mapema. Na pia sio kwamba tunapenda, kama kuna kipindi cha nyuma kutokea kwamba kuna scenario kwamba hizi kama utekaji, sasa ikatubidi tuamke hivyo hivyo ili tuweze kukabili usafiri wa magari. Na pia mimi kama form 6 binafsi inabidi shule tufike saa 12:30 ili niweze kuingia katika vipindi vya asubuhi, na pia niweze kupata muda mimi wa kujisomea binafsi. Na pia ikifika mida ya jioni inabidi mimi binafsi niweze kuondoka mida ya saa 11 kamili. Ni endapo nikichelewa ngoja kupata usafiri ugumu, naweza nikafika nyumbani saa 3 ambapo nakosa muda wa kusoma.
Naamka saa 10:30 asubuhi. Siku nyingine naweza nikawahi, lakini siku nyingine tunaweza tunachelewa, maana makonda siku nyingine wanatukataa. Ni kama hivyo sababu ya usafiri, siku nyingine wanakubali, siku nyingine wanakataa. Nakutana na changamoto yani kukataliwa na makonda kama hivi, yani ukiangalia mpaka sasa hivi bado hajapanda gari. Yani ukifika pale kwa makonda wanakwambia tunataka mmoja au panda gari la nyuma. Na ikifika asubuhi ndio hivyo hivyo, yani tunakuwa wengi, kwa hiyo wanakuwa wanachagua wale watu watoto. Si ukituangalia sisi ni wakubwa, kwa wanasema nyewe mtapanda magari yanayokuja, hawa tuache kwanza tuwaishe hawa nini watoto. Zinaniathiri maana nikifika pale shule nakuta vipindi vingine vishapita. Kwa hiyo tunauliza kwani kwa nini umechelewa? Mwalimu ukimwambia shida ya dada na kuza unakaa wapi? Ukimwambia unakaa Temeke, si ni hapo tu. Kwa mwalimu yeye hato kuamini wewe, hato kukuelewa. Kwa hiyo atakupiga kama hivyo.
Kwa hiyo wenzako watakuwa washasoma. Sasa wewe ukija yani mfano mtihani ukija, kwa hiyo unakuwa yani hujui walichofundishwa wenzako. Na walivyofundishwa wenzako, yani tofauti utapomfuata mwenzako utamwambia nielezee mwalimu alivyofundisha, ni kuna vingine atakuwa anakuelezea lakini itakuwa tofauti na hivyo alivyokuelezea mwalimu.
Kuelimisha umma kuhusu kazi na wajibu wa mamlaka. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mtazamaji, SSP Salum Morimori ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Ilala, ambapo hapa anaelezea wajibu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanakuwa salama pindi wanapotumia vyombo hivyo usafiri, hususan usafiri huu wa mabasi ya mijini ama daladala.
Sisi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, hasa hususan mkoa wa Ilala, wajibu wetu namba moja ni kuhakikisha kwamba usafiri unaotumika kuwachukua wanafunzi kutoka majumbani kuwapeleka mashuleni ni salama, na hili tunalifanya kwa kuhakikisha tunakagua vyombo vya moto. Hiyo ni kuhakikisha kwamba tunathamini, tunajali usalama wa wanafunzi. Katika upande wetu pia tunahakikisha kwamba wanafunzi wakitoka majumbani kwenda mashuleni pia tunasimamia usalama wao, na hili ni kwamba ni takwa la kisheria kwamba tunatengeneza mfumo rafiki wanafunzi kufahamu sheria, kuwa na uelewa namna ya matumizi sahihi na salama ya barabara. Kwa hiyo tunajikita zaidi kwenye elimu, tunakwenda kuwafikia, tunaongea nao na wamekuwa ni marafiki zetu sana. Kuna watoto wengine wadogo sana wanahitaji msaada wa walezi, wazazi kuwavusha barabara. Unaona, tunawaambia namna ambavyo wanaweza kuwavusha, wavushe. Kuna wakati mwingine hakuna zebra crossing. Kama hamna zebra crossing, huyu mwanafunzi anavukaje barabara? Tunaelimisha. Kifungu namba 65 cha sheria ya usalama barabarani inaelekeza namna ambavyo itakuwa ni salama kuvuka barabara. Kwa hiyo yote haya tunatoa elimu, lakini pia tunachukua hatua wale ambao wanaovunja sheria. Kuna wakati mwingine wanafunzi unakuta kwenye vituo vya daladala wamekaa tu muda mrefu, wametoka mashuleni, hawana msaada wote, tunakwenda kule makondakta wanasema kwamba wanapata hasara kwa kuchukua wanafunzi, unaona. Sasa huu ni unyanyasaji wa wanafunzi. Kwa hiyo sisi tunachukua hatua kali, lakini pia tunawashurutisha kuhakikisha wanafunzi hao wanasafiri, wanafika majumbani mapema. Wanapokwenda majumbani mapema, tunawalinda wasipate madhara. Wakati mwingine kama tunafahamu mmomonyoko wa maadili ambao upo ndani ya jamii, wanaweza kufanya vitendo ambavyo ni vibaya. Kwa hiyo yote haya tunayalinda kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda majumbani salama bila kupata madhara. Kwa hiyo yote haya tunahakikisha kwamba mabasi yote ambayo yanatumika kwenye usafiri wa umma wanasafirisha wanafunzi, kwa sababu hili ni takwa la kisheria, na ndio maana kuna nauli za wanafunzi, kuna nauli za watu wazima pale. Kwa hiyo hawa wana haki sawa kama watu wengine.
Mtazamaji, moja jitihada inayotekelezwa na LATRA katika kurahisisha swala la usafiri wa mijini ni pamoja na kuanzisha njia ama ruti mpya za mabasi ya mijini kama ambavyo inaelezewa na Bwana Rahim Kondo.
Kama tunavyofahamu, tunafahamu kwamba wanafunzi katika jiji la Dar es Salaam na wenyewe ni sehemu ya abiria ambao wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kujali umbali mfupi au umbali mrefu. Na sisi kama mamlaka kwa kulitambua hilo, tulibaini baadhi ya maeneo ambayo kwanza yana huduma hafifu za usafiri wa umma, ambapo baadhi ya wanafunzi walikuwa wakitumia vyombo vidogo vidogo kama vile bajaji, pikipiki na kadhalika. Lakini tumefanya juhudi kadha wa kadha katika baadhi ya maeneo, tumetengeneza njia mpya na tumepanga viwango vya nauli na tumetoa leseni za usafirishaji kwa magari ya abiria ambayo yenye uwezo wa kubeba abiria kuanzia 25 mpaka 40. Na tulifanya hilo lote katika kuhakikisha tunawasaidia watoto hawa. Sisi tukiwa kama sehemu ya serikali tunahakikisha tunaisaidia serikali yetu kuhakikisha wananchi wanasafiri kwa amani na wanasafiri bila usumbufu. Kwa hiyo tumetoa leseni, mfano tumetengeneza njia nyingi. Tuna njia, mfano tulikuwa tuna njia ya kupita Korogwe kwenda kwa Mkua, Maji Chumvi. Ile njia wakati wa nyuma ilikuwa inatumiwa sehemu kubwa ni bajaji. Sasa bajaji kwa wanafunzi hawezi kubeba kwa shilingi 200. Na akibeba kwa 200 maana yake anaweza akabeba watoto paka 6 paka 7 kwenye bajaji moja, kitu ambacho sio salama kwa safari yao na maisha yao. Kwa kutengeneza usafiri wa umma eneo lile kumwasaidia sana watoto wale kwanza kusafiri kwa amani, lakini kwa gharama nafuu. Lakini pia liko eneo lingine, kuna eneo la Madale. Eneo la Madale kwa sehemu kubwa walikuwa wakitaka kusafiri kuja upande wa Tegeta na Mwenge walikuwa wanatumia bajaji. Lakini sasa tumetengeneza ruti ya Mbezi kwenda Mwenge kupitia Madale. Ruti hiyo imekuwa msaada mkubwa sana kwa wanafunzi pamoja na wananchi wa eneo hilo. Kwa maana sasa wanafunzi wanaweza wakapanda yale magari bila usumbufu mkubwa, tofauti na ilivyokuwa kwenye bajaji. Lakini pia wanalipa nauli ya shilingi 200 kwa mujibu wa sheria, badala ya kulipa nauli labda tofauti na ile ambayo imeidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo hilo la kwanza tumelifanya kama juhudi kuhakikisha wanafunzi wanapata urahisi wa usafiri. Lakini pia tumeondoa vyombo vidogo vidogo kwenye maeneo mengi kuhakikisha kwamba mabasi yanayotembea au yanabeba abiria yanakuwa ni makubwa. Basi linapokuwa kubwa linatoa nafasi vile vile kwa huyu mwanafunzi kupata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo tunaamini mabasi mengi yanaweza kuchukua wanafunzi kuanzia 5 na kuendelea na kuwasaidia watoto hawa kuondoa mlundikano kwenye vituo. Kwa hiyo hayo tumekuwa tukiyafanya, lakini pamoja na hayo yote tumeendelea kutoa elimu kwa watu wa huduma ambao ni makondakta na madereva. Tumekuwa tukifanya vikao pamoja na watoa huduma wetu ambao ni wasafirishaji na leseni, kutoa umuhimu wa watoto wa shule pale wanapowakuta kwenye vituo mbalimbali vya daladala. Kwa hiyo tunafanya mengi na tunaendelea kuyafanya ili kuhakikisha watoto wetu wa shule wanasafiri vizuri na salama na kwa gharama nafuu na wanazingatia masomo ili waje kuwa msaada mkubwa kwa taifa lao siku za usoni.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye.
Mtazamaji, LATRA inafanya kazi saa 24 kupitia kituo chake cha huduma kwa wateja. Na hapa Bwana Kondo anaelezea namna gani mwanafunzi anayepata kadhia akiwa katika hizi daladala anaweza kuipata mamlaka.
Kimsingi mwanafunzi akiwa kama sehemu ya abiria anapopata changamoto yote ya usafiri anatakiwa kutoa taarifa kwenye mamlaka za udhibiti usafiri ardhini LATRA. Tunafahamu watoto wetu wa shule hawana simu za mkononi, lakini watakaporudi nyumbani kufika kwa wazazi wao au shuleni kwa mwalimu, basi aombe simu na kupiga kupitia namba zetu za bure ambazo zinapatikana masaa 24 08 00 11 00 19. Na taarifa muhimu ambazo anatakiwa kuzingatia wakati anatoa taarifa, kwanza, changamoto gani aliyokutana nayo? Aidha kama ni kuzidishiwa nauli, aseme kuzidishiwa nauli. Kama ni unyanyasaji mwingine, aeleze ni unyanyasaji, lakini ataje na chombo chenyewe kilichombeba, namba ya gari, aeleze namba ya gari ambayo amepanda, lakini pia eneo tukio lilipotokea. Lakini pia kwa sababu kwenye tiketi inapotengenezwa, inatengenezwa inaandikwa nauli ya mtu mzima na nauli ya mtoto wa shule. Kwa hiyo tendo la tiketi kuwa na nauli ya mtu mzima na mtoto, maanake na mtoto anastahili kupewa tiketi. Kwa hiyo nayo aangalie tiketi aliyopewa, namba ya gari kama inafanana na gari inayohusika aliyopanda pale anaposhuka, ili asije akataja namba ya gari iliyopo kwenye tiketi kumbe sio ile ambayo amepanda. Kwa sababu ni ukweli kuna wakati baadhi ya watu wa huduma sio waaminifu, wanatoa tiketi ambazo sio za magari husika.
Mtazamaji, Bwana Kondo hapa anatoa wito kwa wananchi ambao wapo katika yale maeneo ambayo LATRA imefungua ama imeanzisha ruti mpya ama njia mpya kuweza kutumia usafiri huu wa umma ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa kufika katika shule zao kwa urahisi na kwa wakati mwafaka.
Tunafahamu kwa sababu usafiri wa umma unaotumiwa na watoto wa shule ni usafiri ambao pia vile vile unatumiwa na watu wazima ambao ni wazazi. Sasa mzazi unapokuwa kwenye daladala, unapomwona mtoto wa shule ananyanyasika, anaachwa, wewe unakimbilia bajaji, mtoto wako unamwacha kituoni. Kumbuka unaacha tatizo huku nyuma. Kwa hiyo ni walai wazazi kwanza watumie vyombo hivyo vya usafiri wa umma, lakini pili, wanapoona changamoto inapotokea kwa mtoto wapaze sauti kwa watu wa huduma, makondakta na madereva. Tunayo mifano, tumetengeneza ruti kadhaa kwa ajili ya kusaidia wananchi na wanafunzi kwa ujumla. Lakini wazazi Badala ya kupanda daladala zile za usafiri wa umma, wanakwenda wanakimbilia bajaji na pikipiki, alafu watoto wanawaacha vituoni. Maana yake nini? Mwenye daladala hatoweza kuhimili gharama kwa kupakia wanafunzi tu kwa nauli ya shilingi 200 200. Maana yake unamsababisha siku ashindwe gharama za uendeshaji. Anaposhindwa gharama za uendeshaji, mwisho wa siku atashindwa kutoa huduma kwenye ile njia. Anaposhindwa kutoa huduma kwenye ile njia, maana yake usafiri wa umma utakufa. Ukifa, adha kubwa ni kwa watoto wetu, na adha nyingine itarudi kwako wewe mzazi. Unaweza usione leo, lakini ikatokea baadaye, baada ya mtoto kupata matatizo mbalimbali ya kuwepo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa ni walai sana wazazi tuwe makini katika swala hili na tulitilie mkazo kweli kweli. Ukumbuke, unasema unakwenda kazini na hangaikia watoto, usipomlinda jasho lako lote litapotea bure.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, na sasa tunaingia katika kile kipengele chako pendwa kabisa cha swali la wiki. Na swali lililopita, mtazamaji, tuliuliza swali lifuatalo. Tulisema tutajie sekta ndogo tatu zinazodhibitiwa na LATRA. Na sekta ndogo tatu, mtazamaji, zinazodhibitiwa na LATRA ni hizi zifuatazo. LATRA inadhibiti sekta ndogo ya usafiri wa barabara, sekta ndogo ya usafiri wa reli pamoja na sekta ndogo ya usafiri wa waya. Na aliyejibu kwa usahihi kabisa kupitia mtandao wetu ule wa Instagram ni Bwana Kibo the Boy, kama ambavyo unaona hapo akipokea zawadi yake. Mtazamaji, na swali la wiki hii linasomeka kama ifuatavyo. Swali la wiki hii linasema tutajie vyombo vitano vinavyodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Tutajie vyombo vitano tu vinavyodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na mshindi wa swali hili, mtazamaji, anatakiwa akidhi masharti na vigezo vifuatavyo. Kwanza, anatakiwa awe ametufuatilia, yani ametufollow katika mtandao yetu ya Instagram pamoja na mitandao yetu mingine ya kijamii. Vile vile mshindi huyu anatakiwa kuwa amejibu swali hili kwa usahihi kabisa, awe namba moja kujibu kwa usahihi katika ukurasa wetu ule wa Instagram. Mtazamaji, hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kwa nukta hii ndipo kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinatia nanga. Kumbuka mtazamaji, leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi ya mijini ama wanaotumia daladala, ambapo tumemuona na kumsikia SSP Salum Morimori, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Ilala, pamoja na Bwana Rai Mkondo, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile tumeona na kuwashuhudia kwa macho yetu kabisa watumiaji wakubwa wa usafiri huu ambao ni wanafunzi pamoja na wazazi ambao kwa pamoja wametoa yao ya moyoni kuhusiana na hatari hizi za kiusalama ambazo wanakutana nao hawa wanafunzi pamoja na njia mbadala za kuweza kushughulika nazo. Kumbuka mtazamaji, swala hilo usalama ni la kwetu sote, ni la kwangu mimi, wewe mtazamaji, pamoja na jamii kwa ujumla. Hivyo kila mmoja yatupasa kutimiza wajibu wetu. Mtazamaji, nikukumbushe LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati murwa. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii Haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Ndio. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.